Okay, asanteni sana guys kwa kuangalia video hii, na kwenye video hii ya leo ni kama nilivyokuahidi, nitakwenda kuonyesha vitu ambavyo vijui kwenye WhatsApp, lakini samahani sana kwa wale ambao mtakuwa labda unavijua, utanionyesha vile ambavyo vijui kwenye comment. Kwa hiyo bila kupoteza muda, twende kwenye tutorial. Ladies and gentlemen, let's get into the tutorial. Okay, asanteni sana kwa kuangalia video hii, na kwenye video hii ya leo kama nilivyokuahidi kwamba nitakwenda kuonyesha vitu ambavyo vijui kwenye WhatsApp. Kama kawaida ukifungua WhatsApp yako itaanza kufungua pale kwenye sehemu ya kuchat, sehemu ya kuandikiana message. Pale vile utaseti profile yako. Twende moja kwa moja kwenye kuseti profile yako. Naamini hicho unakijua, lakini ukiseti profile yako kuna watu naamini hutataka waione. Jinsi ya kuificha na kwenda kuonyesha sasa. Chukua simu yako, tuanze kuonyesha. Kama umeshafungua WhatsApp yako, panda hapa juu kwenye hivi vidoti vitatu, alafu kisha panda hapo kama inavyokuonyesha hapo kwenye screen yako, gusa hivyo vidoti vitatu, alafu shuka chini kabisa mwisho, angalia sehemu ameandika kwenye setting, nenda kwenye setting, alafu nenda sehemu ameandika account. Ukishaenda hapo sehemu ameandika account, utakuta sehemu ameandika security, privacy ndio ya kwanza, alafu ya pili security, alafu two step verification, alafu change number, alafu delete my account. Hapo kwenye delete my account hapo unaweza ukadelete account yako ya WhatsApp, lakini twende sehemu ameandika privacy. Ukiingia kwenye sehemu ya privacy utaona sehemu ameandika last seen. Kwenye simu yangu mimi nimeseti nobody, kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anaona last seen yangu. Unaweza ukaseti everyone na mtu yoyote ataiona. Unaweza ukaseti my contact na wale watu ambao umewasave kwenye simu yako ndio watakuwa wakiona. Profile photo mimi nimeseti everyone ili kila mtu anayeipata namba yangu akinicheck kwenye WhatsApp ajue kwamba ni mimi hapa. Lakini pia unaweza ukaseti mtu yoyote asione. Vile vile unaweza ukaseti wale watu ambao umewasave kwenye simu yako pekee ndio wataiona. Lakini kwa mimi nakushauri useti everyone ili mtu apate kukutambua vyema kwenye WhatsApp yako. Lakini utakuja kwenye about hapa hivi, inakuja kwenye sehemu ambako umeandika maneno yale, details zako zote kwamba we ni nani na nini, unaweza ukaseti pia hapo. Lakini nachotaka kuonyesha ambacho labda utakuwa ukijui utakuwa ni status. Status hapa unaweza ukaseti my contact, yani watu wako tu ambao umewasave kwenye my contact except. Hapa hivi unaweza ukaseti labda mtu ambaye hutaki aone status yako, utamark mfano labda hivi au hapa hivi. Ukisha mark kama hivyo, ukaminya hii tiki hapa, ukimark labda watu watano, hao watu watano hawataweza kuiona status yako. Au ukaminya only share with, ukiminya hapo itakupeleka kwa wale watu ambao labda unataka waone status yako, hao pekee ndio utawaselect kwenye majina yako, alafu hao tu ndio watakuwa wakiona status yako. Basi twende kwenye kitu kingine. Naamini umejifunza kitu, na sasa nakwenda kuonyesha kitu kingine. Labda kama kwenye column ya pili hapo naona kuna status. Status, sehemu ya status, nenda hapo sehemu ya status, nitakuonyesha kitu ambacho labda hukijui kwenye sehemu ya status, kwamba ukishaingia hapo kwenye sehemu ya status, status itaanza kujiplay, itakuwa ikiplay ikienda mbele, itakuwa ikiplay ikienda mbele. Kurudisha nyuma ni kama hivi ninavyokuonyesha hapo. Utaminya upande wa kushoto itarudi nyuma, utaminya upande wa kulia itaenda mbele, na ukikliki katikati itaruka, itaenda kwenye nani, kwenye status inayofuata. Basi ni hayo tu machache. Labda kwenye status itakusumbua, lakini utakuwa labda ukitamania kuipata ile status na hutajua imejificha wapi. Status ile inajisave kwenye simu yako, na twende nikakuonyeshe mahali ambako inajisave. Chukua simu yako sasa, ingia sehemu ya file manager. Ukishaingia sehemu ya file manager, andika pale status. Status Utaona kuna faili limekuja hapo hivi kama limepauka fulani hivi limejiandika statuses. Ukigusa hapo utaenda utakuta status zako zote ambazo umewahi kuziangalia utazikuta pale, na labda hicho ndio kitu ambacho kitakuwa kinakujazia simu yako kwa muda mrefu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unatakiwa ufute, au kama unataka kuzisave select zote, alafu utaona kuna button imeandikwa copy, iguse hiyo button ya kucopy, alafu peleka kwenye faili lingine paste. Okay, basi mpaka hapo ukisha paste utaikuta status yako yoyote ambayo umeshawahi kuiangalia utaikuta imejisave kwenye gallery na utaenjoy status. Basi tu ni hayo tu machache nimekuletea kwa siku ya leo. Ninakuwa nikiupload video siku ya Ijumaa na siku ya Jumatano. Basi nenda kwenye button ya subscribe sasa ili usubscribe usikose video zangu zinapotoka kila siku. Nitakuacha na status moja makini ambayo mimi imenivutia na nimeisave kwenye simu yangu. Hii hapo, endelea kuangalia na usisahau kusubscribe. Asanteni na kwa.
Tuluguti hey, tuluguti hey hey, tuluguti hey, tuluguti hey.